You are stress. Yaani mtu kwa ajili aone kama una stress zako anakutumia. Amepita huyo Ray Vanny, amekutumia, then what? Anakuchoresha tu, watu wanakutukana bila sababu. Then usimpe hiyo nafasi Marioo akutumie. You are
I'm not stressed.
Hiki ni kipande cha teaser ya show ya Behind the Gram ambayo imeruka Jumatano kupitia Zamaradi TV. Na hii ni show, reality show ya Paula pamoja na mamake Kajala. Sasa hiki kipande kama ambavyo umesikia, mama yake anamwambia kwamba ana stress. Halafu Paula hakubali kwamba ana stress, amemind yani. Na vile vile anaambiwa kwamba asikubali atumiwe na Marioo kama ambavyo alitumiwa na Ray Vanny. Kwa hiyo baada ya kuambiwa hivyo, mwishoni anasema kwamba hana stress, afa akarusha kitu kama vile amekasirika. So unaona attitude fulani hivi na hasira mbele ya mama yake. Kwa hiyo watu wengi sana wamekosoa mtandaoni wakisema kwamba hiyo sio reality show, ni kama maigizo ama ni kama movie vile. Sasa kutokana na kukosoa hivyo, na wengine vile vile wakikosoa kwamba kwa nini kama ni uhalisia inakuwaje Paula anaweza kuwa na anathubutu kumjibu mama yake mzazi hivyo, kwa sababu tunajua mama akikwambia jambo inabidi utulie kidogo, hata kama ni reality TV. Yeye kuwajibu wazazi wa Instagram ama wazazi wa mtandaoni kama anavyowaita, ameweka kipande cha Keeping Up with the Kardashians cha zamani sana, kipindi ambacho Kylie Jenner kina Kendall Jenner walikuwa bado wadogo, hawajaanza kujitegemea kama walivyo sasa hivi. Enzi hizo hata Kylie alikuwa hajafanya surgery na kubadilisha mdomo, pua na vitu kama hivyo, alikuwa bado mdogo, anaishi na mama yake. Kwa hiyo hii siwezi kuwekea kwa sababu ni copyright, ni content za watu. Ameweka hiyo clip ambayo sasa nikueleze tu ilivyokuwa. Kylie anaingia kutoka kwenye mishe zake, anakutana na mama yake Kris Jenner ambaye anamwambia vipi, wanaanza kubishana kuhusiana na chumba chake, inabidi akifanyie kazi, akikague au nini. Kwa hiyo Kylie anasema sasa hivi nishakuwa mkubwa, huwezi kuona ni chunga chunga na kutaka kunikagua masuala ya chumba, hiyo ni privacy yangu. Akawa anamletea attitude mama yake akipanda ngazi na akabamiza mlango akajifungia. Hiki ndicho ambacho amefananisha yeye sasa na alichomjibu mama yake Kajala. Kwa hiyo ameandika, Dear online parents, hebu kaangalieni Keeping Up with the Kardashians, halafu ndo mje kujifanya mna complain attitude za watoto wa wenzenu. Stop being online parents and just discipline your kids at home. Kwa hiyo anachoambia ni kwamba ni bora mjali zaidi kuwapa nidhamu watoto wenu kuliko kufuatilia watoto wa wenzenu. Kwa hiyo amefananisha malezi ambayo Kris Jenner amempa Kylie na uwezo wa kujibu mama yake vile ni sawasawa na yeye mwenyewe ambayo malezi aliyopewa na Kajala, kwamba anaweza akamjibu mama yake akaonesha attitude kama hiyo. Jibu lake limekosolewa na watu wengi sana, wanasema kwamba kwa hiyo wewe unajifananisha na the Kardashians au vipi? Hebu niambie hiki ambacho hicho kipande kinavyoonekana, anavyomjibu mama yake na kurusha hicho kitu mbele ya mama yake, na hiki ambacho amekijibu yeye akifananisha lifestyle aliyokuwa nayo Kylie Jenner na mama yake Kris.